Serikali imeeleza kuwa takriban shilingi bilioni 50 zimewanufaisha wakandarasi na wananchi wa hali ya chini wakati wa ujenzi wa ofisi na wizara mbalimbali katika mji wa serikali eneo la Ihumwa huko Dodoma. Hatua hii ni baada ya Rais Dr. John Magufuli kuafiki ofisi zote za umma kuhamia makao makuu ya nchi mjini Dodoma.
Hayo yameelezwa jijini Dodoma na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango wakati Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipotembelea na kukagua ujenzi wa ofisi ya Wizara ya Fedha na Mipango katika mji wa serikali uliopo eneo la Ihumwa.
Hii kazi ya kujenga huu mji mpya wa serikali hapa Dodoma imetoa ajira kwa vijana wetu wengi kutoka nchini kote, Zanzibar, Kigoma, Dodoma yenyewe. Na sisi kwa hesabu za haraka, kwa hii kazi tu ya awamu ya kwanza, fedha zilizopitia kwa makandarasi tunakadiria kwamba hazipungui bilioni 50 ambazo zimekwenda kwa watu wa kawaida kabisa.
Dr. Mpango alisema kuwa katika eneo la ujenzi kulikuwa na mafundi kutoka kila pembe ya nchi, wafanyabiashara wadogo wa chakula, mamalishe na wakandarasi ambao wamenufaika na uwekezaji mkubwa wa majengo ya ofisi za serikali katika eneo hilo la Ihumwa.
Sehemu kubwa tunaridhika na ujenzi wenu. Tumekuwa tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara, vyombo vyetu vimekuwa hapa vinakagua kwa ukaribu zaidi, TBA walikuwepo, wataalamu wetu kutoka ofisi ya mkuu walikuwepo na mainjinia kadhaa wamekuwa hapa, na sina mashaka na kazi hii, sasa tunaifahamu kila hatua. Muhimu sasa tuharakishe kazi zilizobaki.
Waziri Mkuu Majaliwa ameagiza Wizara ya Fedha na Mipango kuhakikisha kuwa inatengeneza bustani nzuri, kusawazisha eneo hilo na kuweka samani katika ofisi hizo ili ziweze kutumika. Aidha, alimtaka mkandarasi ambaye ni Shirika la Nyumba la Taifa NHC kurekebisha kasoro alizozibaini wakati akikagua jengo hilo, hususan mlango mkuu wa kuingia ofisi hizo kabla ya kuzinduliwa rasmi na rais hivi karibuni.